Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Siku ya jana ni kama nilivyokuambia, aliweza kuposti picha yake nzuri, kapendeza. Yuko vizuri sana. Yuko poa sana. Siku hizi amenenepa kidogo, nyama zipo, yani mwili asili umekuwa wa kiutu uzima, tofauti na zamani kipindi anakuja kwa Mondi. Alikuwa ni mzuri lakini hakuwa na muonekano kama asili anavyoonekana. Sio akanenepa, mikono unaona imeshakuwa mikubwa, mwili pia umekuwa mkubwa, mahips kama yote nini. Mwanamke fulani ambaye ni mpore, unamwambia Tanasha unatabasamu basi hata siku moja moja, lakini yeye hataki kuelewa hicho kipindi cha kutabasamu. Anatabasamu ili iweje? Kwa hiyo atakaa hivyo hivyo, mtake mstake, yeye ni wa hivyo hivyo. Sasa Team Zari bana hapo aweza kuchukua picha ya Tanasha Donna Oketch na wakaja kuiposti na kusema kwamba huyu ndo Mrs. Omah Lay, shoga yake na Pugi. Alafu akacheka sana kwa sababu kwenye picha hizi Tanasha Donna Oketch ameposti kule kwenye page yake ya Instagram, lakini pia Hamisa akaenda pale akafika ka comment vitu kama vile wakataniana. Umeona sasa hicho kitu Team Zari huwa wanaumia sana, huwa wanaumia sana wanapomuona Hamisa ana urafiki na Tanasha Donna Oketch, huwa wanasema kwamba sijawahi kuona ushoga wa kushare mwanaume hata siku moja. Sijawahi kuona watu wanakuwa mashoga ambao wameshare dudu la yuyu la mwanaume mmoja. Siwezi huo ushoga. Kwa hiyo ushoga ambao unaofanya Hamisa Mobetto na Tanasha ni ushoga uyoga. Kwa sababu kama Mrs. Omah Lay shoga yake na Pugi, sijawahi kuona mashoga walioshare dudu moja na la mwanaume mmoja. Kwa hiyo siwezi huo ushoga. Kwa maana yake yeye hawezi, anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch na Hamisa wanachekiana. Kwa nini sasa, kwani tatizo linakuwa liko wapi? Kwa sababu kwa mfano Tanasha kukutana na Hamisa Mobetto ilikuwa ni swala la kazi, ilikuwa ni ile ngoma ya Laya ya ambayo imemshirikisha Masauti. Tanasha akamcheki Hamisa akamwambia, Hamisa nataka univalishe vitu kama vile. Hamisa naye akasema okay, kwa sababu mimi mtu wa fashion vitu kama vile, akaenda kumvalisha. Ushikaji ukaanzia pale, wakawa wanaongea, wanabadilishana mawazo. Na by the way, Diamond amezaa na Hamisa, alafu akaachana, akazaa tena na akazaa na huyu wa Tanasha Donna Oketch, baadaye tena wakaachana. Kwa hiyo hao huwezi kusema kwamba eti tunakuwa na beef ili weje. Hasa kama kuna mke na mume, yani mwanamke, wanawake wanaolewa na mwanaume mmoja alafu wanakuwa washikaji. Alafu leo hii mtu ambaye kazaa tu na mtu fulani eti ndio ashinde kuwa washikaji. Sidhani, ni fikra tu za Nation anaonaga kama vile kitu ambacho hakiwezekani. Sasa baada ya kusema kwamba Mrs. Omah Lay shoga yake Pugi, sijawahi kuona ushoga wa kushare mwanaume mmoja, huyu akaja akasema kwamba aisee, katukana sana. Sema nimependa hashtag yako jamani, nimependa sana hashtag yako kwamba hakuna hajawahi kuona mwanaume hajawahi kuona wanawake wanakuwa na ushoga ambao wameshare mwanaume mmoja. Wasikwamba Donna Omah Lay jamani, at least Nigeria wako vizuri kuliko huko Tanzania. Mlikuja kutuharibia mtoto wetu, hatutaki tena. Wasikama spika wa baa ndio huwa haribu, huwa anawaharibu sijui. Wasi kwamba fake it until you make it. Wasi kwamba bati wake wenza ushare kabisa kabisa, wengine wanazikisana, one boss and pretender. Kwamba bati wake wenza ushare kabisa, wengine wanaziki si wanaziki sana. Wasi kwamba jamani, Tanasha ni mzuri lakini tuacheni yote, ila Tanasha wetu ni mzuri mno. Tanasha yuko poa sana. Ni karembo pia, hata kama mkisema vipi, ila ni kazuri. Wasi kwamba kamependeza kenyewe, kamependeza kenyewe. Wasi kwamba haya mambo kwamba Tanasha sasa hivi yeye nani yake imeshachacha kwa sababu haonekani kuwa na mwanaume, tofauti na Hamisa Mobetto. Kwamba Hamisa yeye sasa hivi ni mtu ambaye anabadilisha badilisha sana, anabadilisha badilisha sana, anabadilisha badilisha sana wanaume. Kwa hiyo nani yake imeshaharibika, lakini huyu hata na mambo sio kwamba Zari Nation ye haya mambo yaache tu ndugu yangu, haya mambo yaache tu kama yalivyo. Sisi tubaki tu watazamaji, mambo mengine tuwaachie wao. Ila Tanasha akashapendeza sasa hivi, tuacheni wivu, Tanasha kashapendeza. Yeah, of course asifika kabadilika. Unajua tofauti kabisa. Yaani hata kipindi kile wanamcheka, oh mara si hana shape, TEAM Zari wenyewe wanamcheka. Sasa hivi kashabadilika, umbo lake alilokuwa nalo zamani ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mwili upo, akanenepa kwanza, amekuwa fresh, yuko poa kila engo. Unasema kwamba Zari Nation yeye acha wivu. Zari Nation acha wivu, mwache. Unasema kwamba she's so beautiful. Asema pretty even without makeup. Asema kama nakapenda sana katoto karembo mno. Wanasema kwamba pretty, wanasema kwamba wewe ni kiboko sana. Wanasema kwamba na jamani Tanasha ndo huyu jamani eh. Mbona ameongezeka sasa hivi, mwili wake umeanza kuharibikia sana. Mwili umeanza kuwa ovyo ovyo, hajapendeza hata kidogo. Wanasema kwamba jamani nahitaji na mimi niwe kama wao. Wao kama wapi sasa, wao kama wao akina nani? Kina Hamisa na Tanasha au? Wanasema kwamba Zari Nation yeye, kwani Hamisa alikukoseaga nini na Tanasha Donna Oketch? Kwani Hamisa alikukoseaga nini pamoja na Tanasha Donna Oketch? Acha wivu wewe, acha wivu. Kweli kabisa, uache wivu Tanasha. Zari Nation, acha wivu. Walikosea nini hawa wanawake? Kila siku kuwaongea, kila siku naongea, kila siku na wachamba. Inakuwa sio poa jamani, haipendezi kabisa. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo zimeweza kushushwa hapa kwa Zari Nation, kwa TEAM Zari, wakimwongelea Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha Donna Oketch kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto anazingua sana, kwa sababu hakuna urafiki ambao washashare mwanaume mmoja mnakuwa marafiki, lakini waga wapo sana. Sema labda tu ni wewe hujai kuwaona. Wapo wengi sana, tunaishi nao mpaka mtaani, wa marafiki kabisa, lakini wanashare mwanaume mmoja ni washikaji. Kwa hiyo hata kuwa marafiki mimi sioni kama kuna kesi, kama kuna kitu kibaya, kawaida sana, ishazoeleka hiyo. Kwa hiyo TEAM Zari, mwacheni makasiriko ya bure, acheni kuwa na chuki ambazo hazina maana, haipendezi kabisa. Unamchukia mtu with no reason, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo weka maoni yako hapo na wewe siwe na sisi pia tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza pia kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja pia kengele, unakuwa umejihakikishia kusema turn on notification. Sisi tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kuona unapata taarifa kwa wakati. Kila siku kazi yetu ni kusogezea updates za mastaa tofauti tofauti kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena kuwa pamoja.